Crazy Rocket now available on PMBet.
Lakini ukisoma katiba ya CCM ibara ya 101 ibara ndogo ya 5, mkutano huu ndio wenye mamlaka ya mwisho ya mambo yote katika chama. Yaani mkutano huu unaweza ukabadili kipengele chochote cha katiba, kanuni na kumshusha mtu yoyote madaraka na kumpandisha mtu yoyote. Kikao hiki kina mamlaka hayo. Kwa hiyo kwa kuwa ndio kikao chenye mamlaka ya mwisho, kinaweza kikaamua lolote. Lakini ukisoma katiba hiyo ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili kinasema hata halmashauri kuu ikishateua mgombea wa urais wa Zanzibar, lazima jina lake liletwe kwenye mkutano mkuu kuthibitishwa. Na halmashauri kuu inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu. Kwa hiyo yule unayefanya kazi kwa niaba yake ameamua mwenyewe kuchukua kazi yake na kuifanya mwenyewe ya kumaliza uteuzi, ni jambo la kawaida. Na haya ni kama vile mtu umepewa mkataba kazini, umepewa mkataba wa kazi wa miaka 5, umefika miaka 4 na miezi 6, alafu yule aliyefunga mkataba naye anaamua kukuongeza mkataba mwingine kabla ule haujaisha. Au watu waliopanga nyumba kabla mkataba haujaisha, bado ana miezi 2 mbele, analipa tena kodi ya mwaka mwingine ili aendelee kuisha kwenye nyumba hiyo. Ni mambo ambayo yanawezekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo mkutano mkuu umelifanya kutokana na kuridhishwa na kusema kwamba tuwaondolee stress hawa ya kuchukua fomu, kugombea, sijui kufanyaje. Mkutano mkuu unaamua kwamba wewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, tunakupa ridhaa ya kugombea tena urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM kule Zanzibar, basi tunakupa tena nafasi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa.